Asante sana, mimi naitwa Jeff, natokea Speshoz Tanzania. Kama mmewahi kuvisikia au mmewahi kuiona huko mwanzoni, sisi tunahusika na ushonaji, ubunifu na utengenezaji wa mavazi ya aina mbalimbali. Miaka ya nyuma tumekuwa sana tukitengeneza nguo kama suti, mashati, suruale, magauni ya maharusi na vitu vya namna hiyo, na tumefanikiwa kujenga brand along those lines, lakini kulingana na passion yetu ya vitu vingine, then tumeona to extend new products ama new services kwenye soko la Tanzania. Soko bidhaa yetu mpya ambayo tuliintroduce kama miezi minne mitano iliyopita ilikuwa ni jezi. Mimi ni mpenzi sana wa mpira kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nimekaa nikaangalia kwa nini nisiutumie ubunifu nilionao ama uwezo nilionao kwenye kuextend service ambayo kwa Tanzania bado ina shida. Ndio tukaanza kutengeneza jezi, tukaanza kufikiria ni nini cha kukifanya kwenye jezi za Tanzania, kwa sababu ukiangalia nchi zingine Ulaya ama nchi zilizoendelea, jezi ni kitu kikubwa, na asilimia kubwa ya vilabu ama national teams zinatengeneza fedha nyingi sana kwenye mauzo ya jezi. Kwa that's where tukaona na sisi tuingie in that market. Lakini how do we go in? Hatukutaka kuingia kama wauzaji wa jezi, tuliingia kama watengenezaji wa jezi. Kwa hiyo ili uwe mtengenezaji ama ili uweze kuestablish yourself, you need to come up or you need to establish a brand ambayo itasimama yenyewe kama yenyewe and create its own identity. That's why tukatengeneza Bongo ambayo that's our sporting line actually. Speshoz kama Speshoz na deal na nguo za zingine kama ambazo tumeshazungumzia mwanzoni, lakini Bongo as a brand ni a specific line ya sports kama ilivyo Adidas, kama ilivyo Nike, kama ilivyo Puma ama kama ilivyo UHL. The main reason being tunataka siku moja Bongo iwe one of the biggest, iwe pamoja na wale top 5 akina Nike na Adidas. Changamoto huwa ni nyingi, especially changamoto za kuanza, kwa sababu mara nyingi unakuwa huna uzoefu. Kuna makosa yanakuwa ni mengi kwa kuwa wewe bado ni mchanga ama bado ni mdogo. Vitu vingi unajifunza as you go, una commit makosa, kwa unakuta hasara zinakuwa nyingi. Lakini mwisho wa siku at this point we're not very much looking at the profit. Sasa hivi kikubwa tunachoangalia, tunaangalia how we present the brand, how we create the brand, how we build the brand. That's the main thing kwa sasa. Ndio maana kikubwa tunachokiangalia ni kwamba watu waifahamu Bongo. Watu wafahamu. Ndio maana sasa hivi kwa mfano kama jezi unaiona jezi ya Lipuli, timu ya kama Lipuli inavaa jezi yetu ambayo iko ligi kuu, na ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi ni timu ya 4 kwenye ligi. Walitoa draw mechi ya kwanza na Yanga na mechi ya pili wameshinda. Lakini ukiacha Lipuli pia kuna timu ya Dodoma Football Club ambayo ni timu mpya imetolewa kwenye zile timu ambazo FIFA ilishauri kila mwenye timu hawezi kaa kwa kuna owner mmoja kwenye ligi ambaye ana timu zaidi ya mbili. Kwa hiyo Dodoma ikanunuliwa ikawa chini ya halmashauri ya mkoa ama mji wa Dodoma. Kwa hiyo ndio kuna Dodoma Football Club ambayo tulikuja baada ya kuona kazi yetu ya Yanga ambayo ilikuwa ni kazi ya mfano kama ninavyoiona hii ambayo iko hapa. Walivyoona hii basi tukapewa na kazi ya Dodoma pia. Kwa hiyo changamoto za uendeshaji zipo kwa kuwa kwanza sio kila mtu anakuwa na vision ambayo ninayo, na vitu kama mtaji vya kuweza kufanya kazi kubwa pia vinakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu pia huwezi ukaweka hela nyingi sana kwenye biashara ambayo ndio kwanza inaanza. Lazima uende kidogo kidogo ili uweze kukua na soko. Kwa hiyo there are cases ambazo kwa mfano tuliambiwa na Yanga tutengeneze pisi 20,000 tukashindwa. Kwa sababu pisi 20,000 gharama yake ni inafika zaidi ya milioni 100, 150. Ule mtaji kwa kipindi hiki hatuna, kwa hiyo tukashindwa kuifanya ile kazi. Lakini if tungeweza kuifanya it would have been something good. Kwa sababu kama unavyoiona hii jezi, ukiangalia quality yake, angalia art iliyowekwa kwenye nguo, unaona kabisa kuna jicho tofauti ambalo litumika kulingana na jezi zingine ambazo zinatengenezwa au jezi ambazo zinavaliwa sasa hivi kwenye ligi. The point is we need to make the difference. The point is tunataka kutengeneza that world class standard ya mpira tuilete Tanzania pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Na ndio maana kwa mfano unaona kama Lipuli sasa hivi wameshaanza kutumia jezi yetu, na ukiangalia wao hawafaidiki tu kwenye kuvaa jezi yetu. Sisi of course tuna sponsor team, tunaipatia vifaa vya michezo, lakini pia kila mauzo tunayopata kuna percent ambayo timu inapata kama timu ambayo inakuza ile fund yake. Kwa mfano nilikuwa nilimpa mtu mfano rahisi kabisa. Kwa mfano timu kama Yanga ambayo ina washabiki let's say milioni 5 10, tukiweza kutengeneza hata pesa 100,000, Yanga unaweza kuhakikisha kwamba kwenye kila mauzo ya kila jezi labda 2000 Yanga ikaipata. Ukichukua 2000 mara 100,000, that's around 200 million if not 2 billion. Sasa unaona kuna vitu kama vile ambavyo timu kama timu zinaweza kufaidika as how nchi zingine za Ulaya zinafaidika. Ni kweli kwa sababu ni mazoea ambayo watu wameshajijengea kwamba kinachotoka nje ndio kizuri. Lakini over the last few years tumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Especially ukiangalia zamani watu walikuwa washoni suti. Ndani ende kwa fundi Juma haiwezekani. Watu wengi walikuwa wananunua suti huko, zinakuja kubwa, zinafanya kuja wanavaa hivyo hivyo. Lakini tumeona ule mwamko tangu tulipoanza kushona nguo mpaka sasa hivi tunaona yale mabadiliko yanavyokwenda. Tunaona how mentality za watu zinabadilika. Na ukiangalia pia washabiki wa watu wanaofuatilia mpira wa Ulaya wameongezeka wengi. Kwa hiyo mtu anayefuatilia mpira wa Ulaya akiangalia quality ya nguo inayovaliwa Ulaya, akija wakiona kazi ambayo wanamtengenezea watu wengi sana wamekuwa wanaipokea vizuri sana. Sana sana. Ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi Iringa jezi zimeisha kabla tulileta pisi chache tu za kwanza ambazo zilikuwa kwa ajili ya timu, kwa hiyo pisi chache zikawa zimenunuliwa. Zimeisha jezi kabla ya muda. Yaani hapa sasa hivi tuna headache kwamba mzigo mwingine haujafika, haujakamilika. Utakapokamilika, let's say this week, wiki hiyo, wiki ijayo utachukuliwa wote, na ukiangalia kila mtu anazing'ang'ania. Kwa hiyo inaonyesha ni mapokeo mazuri kiasi gani. Ile mentality ya kwamba kizuri lazima kitoke nje ipo bado kwa baadhi ya watu, lakini tunavyozidi kwenda tunajaribu kuiaddress kwa kutengeneza kitu kizuri, kile kitu ambacho mtu akikitazama tu jichoni hivi anajua ehe, kwa sababu mwisho wa siku ni mazoea, lakini mazoea pia yanabadilishwa na maono. Kile unachokiona kikiwa kizuri, trust me, you will not care kwamba hiki kitu kimetokea wapi, utakivaa tu. Jezi moja tunaangalia kuna nini mbili, kuna retail na wale na team kama team. Kwenye retail kuna 15,000 mpaka 17,000 na 20,000. Kwa hiyo kuna nani tofauti tofauti. Tunajaribu kutengeneza jezi ambazo Watanzania wanaweza waka afford, kwa sababu tunafahamu uchumi wetu na hali yetu ya kifedha ikoje. Kwa hiyo tukitengeneza jezi ambazo tutaziuza 30,000, 50,000 ni ngumu. Tulipata shida sana kwenye jezi ya kwanza ya Yanga. The quality we went for na soko lenyewe mapokeo yalikuwa tofauti. Kwa hiyo tulishusha bei kuanzia 35,000 mpaka 15,000 ili tuweze kuziuza na ili ziweze kuisha. Kwa hiyo tuliona ile tatizo lilikuwa pale, kwa hiyo the few adjustments ambazo tulizifanya especially on the materials, lakini tukaangalia pia soko linataka nini na soko linaweza lika afford nini. Kwa hiyo ranges zinakuwa ni 15,000 mpaka 17,000 mpaka 20,000. Speshoz kama Speshoz imetoka mbali kidogo. Ulivaga nguo za special zamani? Tulipokuwa wadogo kulikuwa na nguo zile, kununuliwa nguo ya Krismasi ama Idi, ile nguo isipokuwa special babu shughuli haiendi. That's where Speshoz came from. Mimi mama yangu alikuwa mshonaji, kwa hiyo nimekuwa nashona. Sisi kwetu kushona ilikuwa adhabu. Yaani kwa ukizingua kitu babu unapewa mashine, unapewa uzi, hamna kwenda shule, wewe hapo. Kwa hakuna kitu nilikuwa nachukia kama kushona. Lakini na nikawa nimeajiriwa muda baada ya kumaliza chuo kikuu 2013, 2011 nilikuwa nimeajiriwa. Mimi nilisoma commerce, masters yangu ni international business, degree ya kwanza ilikuwa ni BCom in marketing hapa UDSM. Kwa hiyo mpaka nasoma mpaka namaliza chuo kikuu nilikuwa mpenzi wa nguo. In fact nilikuwa Mr University. Ile kupenda penda kuvaa vurugu vurugu, utoto utoto ule, basi na mimi nikashindania shindania ile na mimi nikashinda. So I've had that nini inaitwa hiyo passion muda mrefu kidogo. Lakini biashara kama biashara tulianza 2013, ile kwamba una biashara kwenye mtandao, unafanya hivi, unashona suruali yako moja, unatafuta mtu anaiuza hivyo. Mpaka that was 2013 ndio tulikuwa tumeanza ile ambayo I wouldn't call it kwamba ndio Speshoz, imeanzia hapo, kwa sababu pale bado nilikuwa nafanya kila kitu nyumbani. It was mostly nikipata hela natia mfukoni, nikikosa twende, kwa sababu kwa nimeajiriwa bado. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya as just a hobby. Lakini 2014, 15 tukaanza ku conceptualize and actually make this a business. Na we got registered in 2015 mwanzoni, and then we took it from there. Tuna our biggest pride ni kuweza kudeal na Watanzania wengi sana kulingana na the level of access tulioitengeneza kwa bidhaa zetu. Na we're not just limited into making suits, koti na suruali. No, no, no. Kwa sababu sio kila siku mtu ana 200,000, 150,000 ya kununua suti au 300,000. Asilimia kubwa watu wana, bwana, na 40,000 hapa nishonee suruali, na 30,000 nishonee shati. Kwa hiyo we've built Biggest level of access au reach kwa watu wetu kwa sababu ya diversification ya vitu vyetu, na this is actually another line that's getting diversified kwa sababu we want to get to a deeper or to a core of maisha ya Mtanzania. Mipango ipo, tulikuwa tunataka kuangalia nje ya nchi labda. Tulikuwa tunataka kufungua, Mungu akisaidia, kuna watu tunazungumza nao, tunaweza kufungua ofisi Kenya, Rwanda na South Africa. Mungu akisaidia tutapambania hapo. Ila kwa mikoani tayari tuna zile flagship stores Arusha, ambako naenda mara nyingi sana Arusha. Every weekend huwa mara nyingi niko Arusha kwa sababu tuna flagship store pale, watu wanakuja wanatoa order, tunachukua kazi, tunakuja kushonea daa, tunapeleka pale kwa ajili ya fittings. Niliajiriwa Benki ya Dunia kuanzia 2008 mpaka 2012. Nilikuwa Benki ya Dunia Country Office, nikatoka then 2013 tena nikarudi mpaka 2014 nilivyoacha kazi kabisa. Baada ya kuacha kazi nilikuwa nawaza karibu kila siku, nimeanza kufanya hii biashara, nilikuwa nawaza karibu kila siku maybe 4 5 times a day, kwa nini siache hii biashara nirudi kwenye ajira. Na mpaka nilienda mahali nikaenda kufanyia interview. When you're starting something vitu vinakuwa vigumu sana yani, sana yani sana. Alafu nishazoea nafanyia vitu vyangu chumbani. Leo hii nafanya mahali na ka frame na kachumba yani, alafu mambo hayaendi, unakosea sana. Unajua pale ambako unafanya kile kitu kimoja kimoja it's easy to master. Unapofika mahali unafanya vitu vitano vinne, nguo za watu tofauti tofauti, ilikuwa sasa inachanganya. Kwa hiyo unafika kila unachokifanya kinakosea. Yani everything was wrong. Ni challenge ya starter yoyote. Na nilikuwa nafikiria kuacha kila siku brother, sikwambie mtu. Kila siku nilikuwa nafikiria kuacha hii biashara. Unapokosea nguo tano alafu ukapatia nguo moja, yule mmoja akisema da nimependeza asante, akiondoka anacheka, that was a reason for me to go on. Kwa I went on and on and on kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anafurahia kazi yangu. Kwa hiyo nikawa najua there has to be a reason why yeye anafurahia wengine hawafurahii. So you work around the reason why wengine hawafurahii. Kwa hiyo kidogo kidogo una rectify makosa, unaendelea mbele. Na bado kuna makosa tunayafanya mpaka leo yapo, na lazima kama binadamu utayatenda, lakini unajifunza kwamba okay, nimekosea hapa, what do I do to counter ile shida ambayo kwa hiyo vile hivi vitu vipo, but I felt or I wanted to quit my hii biashara every almost 5 times a day. Ah brother, nilikuwa nilipo hela nyingi, sikwambie mtu. Nilijenga nikiwa nimejenga nyumba ya kwanza 2010 mzee. Nilijenga nyumba ya pili 2012. Nilikuwa nalipwa hela nyingi, nilikuwa nalipwa 160,000 kwa siku nadhani. Nilikuwa nalipwa mshahara mwingi sana yani. Nilikuwa mdogo alafu kwa hiyo hela yangu sina kazi na sema mamangu mkorofi. Kwa hiyo mamangu alikuwa kila leo kipato naomba peleka pale. Yani nilinunua gari kawa ugomvi, yani nilinunua gari mwaka 2010, gari ya kwanza. Kwa nini unanunua gari hujajenga nyumba? Kwa nini unanunua na ah. Kwa hiyo zile zilikuwa it was a bit tricky mpaka bi mkubwa anakuja kuelewa kwamba poa, haina noma. Babangu aliniuliza swali moja, aliniambia umeacha kazi benki ya ulimwengu ili uende ukawe fundi cherehani. Kweli si afadhali ningekupeleka VETA? Kuanzia pale hakuwahi kunijibu kuniambia zaidi ya maneno yale. Alisema umeacha kazi benki kuu ya ulimwengu ili uende ukawe fundi cherehani. Nimepoteza hela yangu.